Na watu wasitutishe. Mtakubali kutishwa? Mtakubali kutishwa?
Mheshimiwa Natembeya, mimi nakuunga mkono
Natembea hapa
Bwana Malala, ni Malala, wewe ulikuwa MCA wangu, kwa unafanya kazi mzuri wakati ulikuwa MCA.
kwa hiyo maneno unafanya kule Trans Nzoia. Wewe endelea.
Sisi tunasema kama dunia hii ya Western Kenya kwa miaka mingi huwa tuna pretend kama tuko kwa serikali, lakini hatuko ndani ya serikali, tuko nje ya serikali, si ndio?
Nimeona ukisukuma sana mtoto, ndugu yetu Mani Weta. Huko unasema Weta aende apumzike, si ndio? Anasema ati Weta nini? Tena unasema Mudavadi. So mimi nakuomba Natembeya, hiyo list yako haijajaa.
Wanaweka wajamaa wawili huko kujifanya kwamba hao wanakula kwa niaba yetu. Sisi tumesema tumekataa, na tumekataa kwamba kuanzia 2027 sisi kura yetu weka mahali pamoja.
Tuko na mandugu wa Weta na Oparanya pia hao waende nao. Huyu Oparanya na huyu Eugene Wamalwa pia waende na huyu, hao watu wote waende.
Watu wetu, ukienda kule Nyanza, Raila hajawahi kuwa kwa serikali vizuri, yeye anaitwa father of the opposition, lakini watu yake wote wanapiga kura pamoja. Raila ukienda kule Nyanza, Nyanza imeendelea. Leo Kisumu inashinda Mombasa,
Haiwezekani bana.
is the second city in Kenya, kwa sababu ya watu kuongea na sauti moja. Haijalishi kama umepiga kura mkaenda kwa serikali ama mkaenda kwa upinzani, those numbers matter.
Ati mimi nasikia, ati mimi nasikia, niseme nisiseme, nitoboe nisitoboe? Ati mimi nasikia
Hizi namba zetu za Waluhya they don't matter, maana tunatupa tupa kila mahali. Wakati huu tumesema tunaweka namba zetu pamoja, tukuwe na sauti ya kwenda kutetea haki yetu kule kwa meza kubwa. Wangapi wanasema wanakubaliana na hiyo? Na hatutakubali tena watu wachache kuja kutudanganya ati Natembeya akisema hivi wanasema mimi niko kana kiburi,
ati 2027 ati Oparanya anataka kukuwa senator. Ah, Oparanya. Wacha kutubeba mafala bana. Wewe umetutawala tangu sijui 1992 ukiwa ile Ford asili. Tena ukuje 2027, 40 years. Ati wewe ukuje kuwa senator Kakamega Oparanya? Ah, hapana, hapana, hapana. Hapana, hapana. Wewe endeni nyumbani mpumzike.
Ati mimi nadharau watu, ati mimi natukana watu. Mimi sina matusi kwa mdomo yangu. Mdomo yangu iko na haki peke yake, si ndio? Iko na nini? Haki peke yake.
na kuna Toto ambayo wameangalia maslahi ya Mluhya, ambao wanajali maslahi ya Mluhya. Walio wengine wanataka kukwama kwa viti, walio wengine wanataka wawe ni hao na maconcubines wao na malaya wao na kila kitu yao. Tuseme tawe.
Na watu wasitutishe. Mtakubali kutishwa? Mtakubali kutishwa?
Asante. Wangapi watasema tawe? Tawe.
Mimi nataka kupanga mkutano kubwa hapa. Nataka kuleta wangwana kuja waone watu wa Trans Nzoia vile tunakaa. Wanafikiri kwamba hii mchakato ni mchezo. Mkisikia tumeita mkutano, tumeita na Caleb na wale viongozi wetu tunakuja hapa, mkuje kwa wingi, dunia ifurike.
Atwoli tawe. Atwoli tawe.
Watu wote dunia nzima itetemeke, si ndio? Sisi kama jamii ya Western, the day we will speak with one voice, the politics of Kenya will never be the same again.
Simameni, Atwoli tawe. Atwoli tawe. Atwoli tawe.
Siasa ya Kenya itabadilika kabisa, maana sisi ni wangwana, tunapenda amani, hatuna wizi, hatuna mapendeleo.
Wetangula tawe. Wetangula tawe. Mudavadi tawe.
Tukifika kwa ile meza, kila Mkenya atapata haki yake, hata yule mdogo atapata haki yake. Mimi nasema Mluhya akipata haki yake haimaanishi kwamba Elimola akosa haki yake ama Mjaluo akosa haki yake
Vikongwe tawe. Waizi tawe. Wapumbavu tawe.
ama Mkikuyu au Mkalenjin akosa haki yake. Kila mtu apate nini? Haki yake, si ndio?
Itafika wakati tutataka kukuwa president wa hii taifa. Mkitoka hapa muende kwa Wakikuyu, mtapata wako na kura, wako na pesa. Sasa Jumamosi tunaenda pande hii kwa sherehe. Tunaenda Madaraka, si ndio? Hatuendi kupigana na mtu. Tunaenda kudhihirishia dunia kwamba Western imebadilika. Tumeelewana? Kwamba wale wakora ambao kule mbele hawaongei kwa niaba ya Trans Nzoia ya magharibi ya Kenya. Mkienda kwa Wakalenjin mtapata wako na kura, wako na pesa. Na nyinyi unaenda kuomba, unaomba pesa, unaomba kura. Nani atakupea? Nani atakupea pesa tena akupee kura? Tuko pamoja hapo? Tuko pamoja. Mimi nataka tufunge mkono tuonyeshe dunia kwamba mambo yamebadilika. Funga, funga, funga hivi. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Nani? I want to tell the governors, wale governors ambao mko hapa, hawa watu wanaitwa toto. Haya, ufisadi! Ufisadi! Ukabila! Ukabila! Msipowapea biashara, mtatafuta mtu wa kuwapea pesa, mtapata. If you don't empower the local entrepreneurs, the reason for a devolution is for you to empower the locals. Wizi! Wizi! Migawanyiko! Aji mko chonjo. Asanteni, asanteni sana. Tafutia hawa vijana wafanye. Mimi sitaki kuona Muhindi anafanya kazi hapa Kakamega. Mimi sitaki kuona Msomali anapewa tenda hapa Kakamega. Pea hawa vijana bwana.
Lakini umeanza kupotea. Kwanza nataka nikuambie hakuna siku yoyote Oparanya amesema anataka kuwa seneta. Na unasema sisi tuende nyumbani.
There is no any identical project you can associate it with Mudavadi anywhere in Western region, anywhere.
Mabadiliko inaanzia hapo. Na inaanza leo. Tumeelewana? Mimi viongozi nikiongea hivi hata hawataki kuona mimi. And I'm telling the people the truth. Yes. Yule mtu ambaye anasema anatembea anadanganya, achukue podium aseme ulisema hii, ukasema hii ambayo ni uongo.
If you ask Ruto, probably will tell you there is a college here in Rift Valley, blah, blah, blah. He brought during Moi's time. Raila, you will see a lot of development in Nyanza. You'll see roads that he championed for when he was a prime minister. You'll see highways he did when he was with Kibaki. You'll see in Kisumu Airport.
Na nitasalimu amri. But because wanajua nasema ukweli, kazi yao ni vitisho, vitisho, vitisho. Hata wakati rais anakuja bwana, wanaitana mimi hawaniiti. Magavana bwana wengine wanaitwa mimi siitwi. Eh?